Alivyosema kwamba ulimwengu wa roho ambao unaongoza maisha ya watu unaitwa ndoto. Hebu sema ndoto. Ndoto ni za muhimu sana sana sana. Kati ya vitu ambavyo unatakiwa uvifuatilie sana sana kupita kawaida ni ndoto ambazo unaziota. Kati ya vitu ambavyo natakiwa ufuatilie sana ni ndoto ambazo unaziota. Ukifanikiwa kushinda kwenye ndoto, hii narudia tena na tena, ukifanikiwa kushinda kwenye ndoto, maisha yako yanakuwa ya ushindi. Mimi nimepigana vita vya kiroho sana sana, sio kidogo. Huu ni mwaka wangu sasa wa 16, 17 nikiwa mchungaji, na vita vikubwa nimepigana kwenye ndoto. Bwana asifiwe. Po sauti kata kidogo juu. Vita vikubwa nimepigana kwenye ndoto, na ninajua ndoto. Bwana asifiwe. Na watu wengi ambao nimewasikiliza shida zao zinaanzia kwenye ndoto. Hasa kitu ambacho tunakifundisha mimi kimenisaidia. Nimeombea watu wengi wamefunguliwa, matasa wamepata watoto. Kuna aina ya ndoto ambazo mtu akiziota hawezi kupata mtoto. Nikiwaelekeza hii ndoto ni mbaya, vunja, ukinisikiliza unafika mbali. Sasa ndio maana Mungu amenipa neema hii kwa ajili yako mwezi mzima huu nifundishe kwa habari ya ndoto. Hebu sema ndoto. Muhimu sana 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 tujae maarifa haya na yatakusaidia. Lakini pia unaweza kumuotea mtu. Usiote kwa ajili yako, ukaotea ndugu yako, ukamwotea mtoto wako, alafu ukasema si ndoto tu, ikaja kutokea. Ukaambia ndugu zangu, niliota, niliona. Na shetani nataka kwamba unapoota ushindwe kuchukua hatua. Nimesema siku tangu Jumanne iliyopita, ndoto ni taarifa. Hebu sema ndoto ni taarifa. Na mwanafunzi mzuri huwa anaandika. Kama uandiki, yani bado hujawa mwanafunzi mzuri. Mimi leo sikuombei, leo nakufundisha. Bwana asifiwe. Ndoto ni taarifa. Ndoto ni kuambiwa. Tumia lugha rahisi sana. Mambo yaliyopo ama yajayo. Ndoto ni taarifa ama kuambiwa ama kuoneshwa mambo yaliyopo ama yajayo kuhusu wewe ama mtu mwingine. Ndoto ni taarifa ya mambo yajayo ama mambo yaliyopo, ni kuambiwa ama kuoneshwa. Na mambo kadha wa kadha yanaweza kukupata kupitia kwenye ndoto. Mambo haya ya msingi sana, narudia tena na tena ili yakae kabisa kwenye ufahamu wako. Jambo la kwanza, unaweza ukafungwa ama ukalogwa kupitia kwenye ndoto. Unaweza kuwekewa ugonjwa kupitia kwenye ndoto, ukaota ni mgonjwa, ile ndoto ikakupata. Unapoota ni mgonjwa, manake kuna shida imetengenezwa ama inakuja kwako, inaitwa ugonjwa. Pili, unaweza ukazuiliwa usiende kwenye hatima yako. Unaweza ukazuiliwa usiende kwenye biashara kubwa, usiende kwenye mafanikio, ukakwama kupitia kwenye ndoto, au familia yako ikakwama kupitia kwenye ndoto. Unaweza ukakwama ukakosa njia ya maisha kupitia kwenye ndoto ambazo unaziota. Unaweza ukakwama ama ukakosa njia, ukakosa mwelekeo kupitia kwenye ndoto. Na kuna aina za ndoto hizo kidogo nitazungumzia leo. Lakini pia unaweza kunyang'anywa kitu Ukanyang'anywa fedha, ukanyang'anywa nyota yako, ukanyang'anywa neema yako kupitia kwenye ndoto. Kwenye ndoto unaweza ukapewa ama ukanyang'anywa. Mungu anaweza kukupa neema yake, anaweza kukupa baraka, anaweza kukupa neema, kukupa hata fedha kupita kwenye ndoto. Kwa mfano tunaona Suleimani, Bwana akamtokea kwenye ndoto akamwambia, omba lolote utakalo nikupe. Bwana asifiwe. Sio hivi aliota kwenye ndoto akasema, Baba naomba hekima na ufahamu. Kwenye ndoto akaambiwa hivyo umepewa. Suleimani akaamka akasema, kumbe ni ndoto. Wanangu, Mungu anaongea. Hebu sema Mungu anaongea. Tunajuaje Mungu anaongea? Kwenye kitabu cha Ayubu. Kitabu cha Ayubu. Naomba ufike hapo hili sasa twende vizuri. Sitaki nikuache mbali, nakimbia mbele narudi nyuma kidogo ili kila mtu nimvute, nisimwache hata mmoja. Ayubu 33. Ayubu 33 na kuanzia mstari wa 14 hadi 15. Ayubu 33 kuanzia mstari wa 14 hadi wa 15. Ayubu 33 14 hadi 15. Kwa kuwa Mungu unena, kunena ni kuongea. Mungu unena, Mungu anaongea. Hebu sema Mungu anaongea. Hebu sema Mungu anaongea. Tena Mungu anaongea. Mungu sio bubu. Watu wa Mungu walokole, wanangu, Mungu sio bubu. Aliyekuokoa anaongea. Aliyekuokoa anasema. Anaweza kusema na wewe, akakuambia, akakuonesha. Mungu anasema. Mungu anasema. Narudia tena, Mungu anasema. Bwana asifiwe. Mungu unena mara moja hata mara ya pili, ajapokuwa mtu ajali. Katika ndoto ile 15, katika ndoto, katika ndoto, katika maono ya usiku, usingizi mzito uajiliapo watu, Mungu anaongea. Nataka upate kwanza maandiko, Mungu anaongea. Lakini mara nyingi ndoto ni kama vile mafumbo, ni kama vile fumbo fulani. Na ndio maana lazima mpate mtu ambaye, mchungaji ambaye mwambie, baba, hii ndoto ina maana gani? Mbona sijaielewa? Unaweza ukaota ndoto usielewe, kumbe ni mbaya ikatokea. Muhimu sana unapoota ndoto, jua bana, hii ina maana gani? Ukishindwa nifuate, baba, hii ndoto nimeota, lakini hapana. Ndio maana kitabu cha Danieli ukisoma, naomba tukimbie kidogo kitabu cha Danieli. Sante Bwana, sante Roho Mtakatifu. Kitabu cha Danieli, tafuta andiko moja hapa, itakaa vizuri sana kwenye kuelekeza. Itakaa vizuri sana. Danieli 4 na mstari wa 19. Danieli sura 4 na mstari wa 19. Danieli 14, Danieli 4 na mstari wa 19. Danieli sura 4 na mstari wa 19. Ndipo Danieli aliitwa jina lake Belteshaza akashangaa kwa muda, na fikra zake zikamfadhaisha. Mfalme akasema, e Belteshaza, ndoto hile isikufadhaishe, wala tafasiri yake Belteshaza akajibu akasema, bwana wangu, ndoto hii iwapate. Kama na Biblia yako pigia mstari hapo, Danieli 4:19, neno ndoto hii iwapate. Nifuate kwa makini sana. Ndoto hii iwapate wao wakuchukiao, na tafasiri yake iwapate adui zako. Ndoto hii iwapate. Kumbe ndoto inaweza ikampata mtu. Bwana Yesu asifiwe. Ndoto hii iwapate wakuchukiao, na tafasiri yake, maana yake hii ndoto maana yake ni mbaya, iwapate adui zako. Maana yake hii ndoto ambayo unaiota impate. Kumbe ndoto inaweza ikampata mtu. Bwana asifiwe. Nani anaelewa? Ndoto inaweza kukupata ukaota ajali ukapata ajali, ukaota mgonjwa ukaugua. Nimesema juzi, ndoto ni roho inatumwa, nenda kwa ule mama, nenda kwa ile familia, kaipate familia, iwapate maskini hao. Ndoto za umaskini, za kufilisika, za kuachika, za lahana. Ndoto ziko nyingi sana. Na wachawi, adui yako anatumia sana ulimwengu wa ndoto kukuzuia. Anatumia sana anga la ndoto, anatumia sana ndoto. Ama unaweza kuota ndoto alafu akafunika kichwa asikumbuke huyo, ukasema hivi ni mota nini, hivi ni mota nini hivi, basi tu unaiacha. Wanasema safi, ameiacha. Lakini wenzako wakilala wanaangalia, je, nimeota nini? Mungu akamwambia Yusufu kwenye ndoto, Yusufu, mchukue Mariamu na mtoto mkimbilie Misri. Kwenye ndoto akaelewa kwamba mtoto anataka kuliwa na Herode. Akamchukua Yesu bado mdogo, wakakimbia. Walipewa taarifa kupitia kwenye ndoto. Kuna vitu vingi Mungu anakuonesha alafu unazembea kwenye ndoto. Unaweza kuotea ndugu zako. Ni muhimu sana, tembea na ulimwengu wa ndoto. Tambua ndoto zako zinaongea nini. Tambua unavyoota. Nimesema Alhamisi nitafundisha ndoto iliyobeba familia. Siku ya Alhamisi, ndoto ya familia. Ndio maana kuwa makini sana. Mungu amesema kwenye Yeremia, niite nami nitakuitikia, nami nitakuonesha, nitakufungua macho nikuoneshe. Sio macho ya mwilini, sio macho haya. Mungu atafungua macho ya rohoni, atafungua jicho la ndoto. Nitakuonesha makubwa na magumu usiyoyajua. Kila uovu uliofanyiwa ulifanywa kwa siri kubwa sana. Kila ubaya ambao ulifanyiwa wewe ulifanywa kwenye giza. Walikaa wakasema asijue huyu, asione. Ni maombi yangu jioni ya leo, Bwana akuoneshe katika jina la Yesu. Naona kuna vitu ukianza kuona tu kwenye ndoto wanakuwahi, hawataki uone. Aliyekufunga hataki uone, aliyefunga familia yako, watoto wako hataki uone. Nimesema jana juzi kwamba unapoanza kuota tu ni moja ushindi. Kabla hata hujaomba, yeye tu kuota, kumbe wananizuia, kumbe hataki niende. Bwana asifiwe. Unaona kwenye ndoto muhimu sana. Jua pia hata familia yako huwa unaota ndoto za aina gani. Kuna wakati mwambie mume wangu, hebu niambie unaotaje? Atakwambia. Mwelekeze, mfundishe. Bwana Yesu asifiwe. Zaburi 89:19. Ona andiko hili. Ona andiko hili. Zaburi 89:19. Zaburi 89 Korabasoto kolabakama. Na mstari wa 19. Zaburi 89:19. Zaburi 89 na mstari wa 19. Anasema hivi: ndipo ulipoambia watakatifu wako, ndio sisi, alipoambia, anapotuambia, alipoambia kwa njozi, kwa njozi, njozi ni ndoto. Ndipo alipoambia watakatifu wake kwa ndoto ama njozi, ukasema, nimempa aliye hodari msaada, nimemtukuza aliyechaguliwa miongoni mwa watu. Akawaambia kwa njia ya ndoto, yule nimemuinua, yule atakuwa mtu mkubwa. Unaota ndoto ulikuwa juu afu unaporomoka chini afu unaiacha. Ulikuwa umefika juu ya mlima afu unaporomoka chini unaiacha ndoto. Maana yake ulikuwa juu kimaisha umeshuka chini. Huwezi kupanda mwilini bila kupanda rohoni. Unapoanza kushinda ulimwengu wa ndoto, huku ulimwengu wa mwili utaanza kwenda tu. Kuna wakati mtu anafanya vita na wewe kwa njia ya ndoto. Hii Mungu ameniambia mchana, nije niwaambie. Kuna mtu anafanya vita na wewe kwa njia ya ndoto. Ukimshinda kwenye ndoto, hana nguvu. Mimi nakwambia hana ujanja. Anapambana na wewe kwa njia ya ndoto. Mchana rafiki ama jirani ama ndugu anakuvizia umelala, anakuletea ndoto, ama unamuota. Kuota unaona ama unaona kabisa. Bwana asifiwe. Leo nataka tuombe, nifundishe ndoto 5 ambazo ukiziota, hizi nazirudia tena na tena zikuingie. Manake umerudishwa nyuma ama umekosa njia. Mama mmoja ananiambia Jumapili, baba, ndoto hizi zifundishe tena. Nikamwambia na ndoto nyingi sana haziishi, baba zirudie tena. Ndoto hizi kuna kitu ukizipiga hizi ndoto utakwenda kupata. Hizi ndoto watu wengi wengi sana wanaziota. Kuna mtu ambaye ukikaribia kupata ama kushinda anakuletea hizi ndoto. Kuna kundi la wachawi, la waganga wa kienyeji, la watesi wako ambao wanafanya vita na wewe kwa njia ya ndoto. Wanasema hawezi kupata huyu. Narudia tena hizi ndoto. Ndoto ya kwanza, unapoota ndoto upo kijijini kwenu, upo kwenu ulikozaliwa. Wewe ni wa Kigoma, uko Dar es Salaam, unaota uko Kigoma. Unaota upo nyumbani. Uoti mbele, uoni mbele, yani maisha yako uoni unakoelekea, lakini unaona nyuma. Ndoto hii hatari sana. Ndoto ya kurudishwa nyuma, kwamba huyu hawezi kuvuka, huyu hawezi kufanikiwa. Na hasa unapokaribia kwenda kwenye hatima yako, yaani kuna sehemu unatakiwa uvuke uende, wanaita ndoto. Ama unaanza kuota unakula vyakula kwenye ndoto, wanafuliza na wanakubana. Ukila sana kwenye ndoto, wanakuletea ndoto hizo. Upo Iringa kijijini, uko Bukoba kijijini, manake ulimwengu wa roho haujaondoka. Wanasema wewe ni wa nyuma, wewe wa kijijini. Narudia tena, Wanangu, saa yote imefika, muda wako umefika, muda wako umefika, muda wako umefika. Kama kuna kizuizi ambacho kinacheza na ndoto zako, neema Mungu alionipa leo itakusaidia kwa jina la Yesu. Na akija mtu kwenye ndoto kuanzia leo, atapiga magoti chini ya miguu yako. Kuanzia leo, kuanzia leo, kwa sababu hana uhalali wa kukuzuia, hana uhalali, hauna kosa. Wewe ni mwana wa Mungu, hauna kosa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unapoota ndoto hiyo huko shuleni, huko nyumbani kwenu kijijini, maana yake roho ya kurudishwa nyuma. Piga sana hiyo ndoto. Nimesema ndoto ukiambia ondoka, sikutaki, mimi siko hivyo, nimeshatoka huko. Omba kabisa, ikiwezekana funga. Ndoto ya pili, unapoota ndoto umevaa nguo za shule, umevaa nguo za shule, umevaa nguo za shule. Wewe mtu mzima, ulisoma miaka mingi imepita, lakini bado unaota uko sekondari, uko shule ya msingi, unaota mazingira ya zamani. Maana inaitwa roho ya kurudishwa nyuma, kwamba wewe hakuna kupata. Bwana asifiwe. Ndoto nyingine ambayo hizi tuzivunje, kuna kitu unafanya afu unashindwa kumalizia. Unafanya kitu unafika sehemu tu ghafla unashtuka usingizini, akiishi. Ndoto zako hazina mwisho, hazionyeshi ushindi. Ule wakati wa kushinda, unaweza kushinda ushangaa tu umeshtuka. Ndoto ambayo haionyeshi umeshinda au umeshindwa. Mama mmoja siku moja nilikuwa namwombea, kashangaa sana. Wanasema walikuwa wamefunga. Huyu mama ana ndoto, huyu mama anaota, huyu mama ana ndoto. Kuna ndoto ameshaiota atafanikiwa. Yaani unampiga kwa sababu tu kuna ndoto anayo. Wanangu, ndoto ndio imebeba hatima ya maisha ya mtu. Ndoto ya Yusufu ilibeba hatima yake. Bwana Yesu asifiwe. Ndoto nyingine, unaota unatafuta njia ya kupita afu unaikosa. Natafuta njia, nipite wapi? Alafu unaikosa. Tafuta njia. Kuna watu mpaka saizi bado watafuta njia ulimwengu wa roho wameikosa. Maana tayari ulimwengu wa roho huna njia. Unaota unatafuta njia ya kupita, nipite wapi? Nipite wapi? Nipite wapi? Bado mpaka unashtuka usingizini naikosa. Na hasa watu wenye hatima kubwa, watu wenye neema kubwa ya kimungu. Una mikono ya biashara, una kibali, ama una kipawa cha kuimba. Mmoja kaniambia, baba, nimeota ndoto nikiimba sauti haitoki. Naimba lakini sauti yangu haifiki hata pale. Nikamwambia wameshika sauti yako.
Shika sauti yako. Mimi siku moja nilikuwa na simu, acha hii yangu mara ya kwanza ilikuwa ni Samsung. Nikaandika kitabu cha kuikomboa ardhi iliyolaaniwa. Nafanya research, naangalia miungu ya kwenye ardhi inaitwaje? Kwa mfano watu wa Sukuma au Wachaga ama watu wa Mbeya, miungu yao kwenye ardhi inaitwaje? Nikaa nafuatilia kwenye Google, na Google nafuatilia miungu inaitwaje, miungu inayoshika mashamba, inayoshika hivi, nafuatilia. Nikani najua miungu fulani, naandika. Natafuta tu, kwani mtu mwingine anaweza kalima hapa kavuna, huyu akakosa. Kwani huyu anajenga nyumba naishia kwenye msingi, huyu anamaliza nyumba. Kwani huyu anafanya biashara? Nikawa naomba Mungu sasa, naandaa kitabu changu cha ardhi. Wakati ninafuatilia usiku nikaota ndoto. Akaja mtu mmoja na hasira sana, mwanaume ana nguvu, akanambia, wewe unataka utujue sisi? Akaishika simu yangu kwenye ndoto, akawa anaikunja kuipasua ipasuki. Ana hasira sio na mimi na simu, kwamba hakuna kujua kinachoendelea. Utapoanza kujua kuhusu wewe, ndipo utapoanza kuinuka. Kuna vitu vimefichwa kuhusu wewe, kuhusu kwenu, kuhusu wadogo zako, kuhusu ndugu zako, kuhusu mama yako, baba yako. Kuna vitu vimefichwa. Mnapigwa fimbo na mtu msiyemjua, msiyemuona. Kuna fumbo fulani, kuna watu wamewafunga kwa siri kubwa sana, na hawataki muone wala mjue. Mungu akufungue macho uone kwa jina la Yesu Kristo. Kuna siri kubwa kwa habari ya mateso unayopitia wewe na ndugu zako. Kuna fumbo, kuna siri. Mungu aifungue macho yako. Mungu aifungue ndoto. Huko hapa uanze kuiona Iringa, huko hapa uone Mbeya, kwamba kumbe walitufunga kwenye shamba la bibi. Kumbe unajua kwa Biblia ile tu, kumbe umeshinda. Kumbe ni hivi, kumbe ni hivi, wala mimi sikujua. Kumbe wanafanya hivi, kumbe wananizuia hivi, kumbe ni hivi. Sasa ile tu kumbe ni hivi, unachukua hatua. Sikio sile, funga hata siku moja. Baba, nakuomba hii ndoto, oh Mungu, naomba nisaidie. Huu ubaya ulikuwa umeficha kwenye siri, Mungu naomba uondoke mbele yetu. Maombi yako nimesema juzi, maombi yako yote jifunze kuombea ndoto ambazo unaziota. Usumbuki uombee nini? Na ukitaka uote, jifunze kabla hujalala, omba. Soma Biblia afu ulale. Ama usiku amka omba afu ulale, utaota. Huwezi kuota kama uombi. Wewe amka usiku omba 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 omba, afu soma Biblia kidogo afu lala, utaota. Maana utaona watakuja, watakufuata, wataanza kuficha kwamba ameomba huyu. Ataona, ataona. Kuna jicho linaitwa jicho la ndoto. Nataka Mungu alifungue kwenye kanisa hili. Jicho la ndoto Mungu alifungue ulimwengu leo kwa jina Yesu. Watu waanze kuona, watu waanze kuona, watu waanze kuota. Ni hatari kwenye familia hata mmoja aote, ni hatari kubwa sana. Ni hatari kwenye kanisa kukosa waotaji. Manake waonaji, nani anaona? Mtalogwa kila siku.
Ndoto nyingine hii nitazungumzia sana Jumapili, nitaipanua sana. Unaota unatafuta viatu unavikosa. Tafuta viatu, oh, viatu vya kuvaa unatafuta mpaka maana hutaki kwenda kokote. Una hatima kubwa, lakini kuna roho ya kucheleweshwa. Nitazungumzia Jumapili kwa habari ya ndoto hizi. Unaota ndoto, natafuta viatu afu nakosa. Kuna viatu Mungu alikuvisha tangu tumboni kwa mama yako, lakini adui alikuvua. Viatu vina ishara. Ningesikia amina kwa Bwana Yesu. Viatu vina ishara ya huduma au familia ama hatima yako. Je, miguuni una nini? Uko peku au umevaa viatu? Watu wengi ulimwengu wa roho hawajavaa viatu. Kuna mtu anatembelea viatu vyako. Na hiyo watu wengi sana, watu wengi ndoto wao wanaiota sana. Baba, nimeota ndoto nimevaa kanda mbili. Kweli Mungu alikabidhi kanda mbili toka mbinguni? Ama yebo yebo? Maana kuna watu walikuvua viatu. Bwana asifiwe. Mmoja akaota ndoto anapewa kwenye viatu vingi. Sasa pale wanamchezea mchezo wa chawi. Vingi anaangalia cha kwake apati. Lakini viko vingi. Anaangalia cha kwake, akichagua huku anapata kimoja. Sasa kupata kimoja ikawa ni kazi. Mpaka ashtuka usingizini kimoja hajakipata. Hawataki. Viatu ni ishara ya hatua. Bwana asifiwe. Ndio na Jumapili kila mmoja aje amefunga na kuomba. Mpige Bwana Yesu makofi. Njoo umefunga na kuomba Jumapili na kuandaa mapema kabisa. Na kina mama Alhamisi njoo umefunga na kuomba. Ikifika hata Ijumaa njoo pia umefunga na kuomba. Kwa sababu nataka tuushinde ulimwengu huu. Nataka ushinde. Bwana Yesu asifiwe. Ndoto nyingine, unaota unataka kuvuka daraja alafu unashindwa. Ama upo katikati ya daraja lakini unaogopa, unaogopa mpaka unashtuka usingizini. Hau maji ni mengi, mafuriko. Yale si mafuriko. Ule ni uchawi kwamba asipite. Unaongezea hofu ya ndoto. Unaongezea uoga kwenye ndoto. Roho ya hofu inapandwa ili ushindwe kwenye ndoto. Roho ya hofu inatumwa asivuke. Bado kuna safari kubwa kuhusu wewe. Bado hujafika unakoelekea. Hata kama unapita kwenye mabonde, kwenye milima, kwenye mapito, ipo siku utaenda katika nchi tambarare. Hata kama leo unalala njaa, hauna pesa, hata kama leo watu wanakucheka, mwanangu, ipo siku Mungu wangu atakufuta machozi. Ipo siku. Hata kama unakosa njia leo, Mungu anakujua. Aliyekuokoa anakujua. Bwana Yesu asifiwe. Ndoto hiyo takuvuka unashindwa, daraja hakuna, ama chini kuna shimo kubwa. Ndoto nyingine, unaupanda mlima lakini huwezi kumaliza, nachoka. Unapanda mlima.
Hiyo ndoto manake kuna pito unalipitia, wanakuzuia usilimalize. Nani amenielewa? Nani amekuwa hiyo ndoto? Ushakuota ndoto hiyo? Yes. Unapanda mlima, maana kuna mapito unapitia kwenye maisha yako. Kuna magumu unapitia, lakini wanasema asimalize mlima huu. Asimalize mlima huu. Asimalize mlima huu. Unashika usingizini, ama upo katikati, ama uko chini kabisa. Manake hawataki utoke kwenye shida uliopo. Wanakuzuia kwa njia ya ndoto. Bwana asifiwe. Ndoto nyingine ipi nitazungumzia Alhamisi kwa ajili ya kina mama. Unaendesha gari, unafika mbele, njia inazibwa, gari lako linakosa njia. Maana familia inakosa njia. Familia inakosa njia. Hawataki uvuke, hawataki uende, wameweka vikwazo, wameziba njia kila eneo, kwamba hii familia isiende, isivuke. Huyu mama tu akivuka hapa atafanikiwa. Kuna wakati Mungu anakufungua macho, unaona shida mume wako, unaona watoto wako. Nimesema jana juzi kwamba Mungu ape kwenye level nyingine. Tuanze kuiona nchi ya Tanzania. Tuanze kuona makubwa sasa, makubwa. Huyu anayekusumbua mwanangu, ndani ya mwezi huu utamaliza kila kitu. Yaani mpaka mwezi unaisha, hata akija usiku kwenye ndoto hata kuweza, utamkimbiza kama mwizi kwenye ndoto. Mimi sinakwambia. Si utamjua? Si utamjua kwamba hii ndoto baba alisema. Unapiga. Hii ndoto hapana, hii hapana. Ndio maana kuwa makini sana. Narudia tena. Unapoota unakula vyakula. Hiyo ni ndoto ya kuuliwa kiroho. Na hasa ile majira ya kuvuka, ndoto ambayo huwa zinakuja. Yale majira yawe kuvuka. Wanakuletea ndoto, wanaleta ndoto aziote. Wakileta unapangua, unavunja, unakataa, unafunga, unaomba, pambana kwenye ndoto. Naambia leteni tena zingine. Leta, wanavunja, unaangamiza, unakataa kwamba hii si ya kwangu, hii si ya kwangu mimi. Nakataa kuishia njiani. Bwana asifiwe. Amina, watu wa Mungu. Ndoto. Kuna ndoto, kuna maono. Kuna watu wana neema ya kuona. Sasa ndoto na maono ni tofauti kidogo. Kuna vitu vitatu. Kuna ndoto, kuna maono na kuna kufunuliwa. Hebu sema kufunuliwa. Hiyo ndio kiboko sasa. Hiyo sijagusia bado. Kuna ndoto. Ndoto ni kama fumbo, lakini kufunuliwa sio fumbo. Mungu anakuchukua, mwanangu Amosi, unajua kinachoendelea, njoo nikuoneshe. Wakati umelala hata mchana, ama wakati unaomba. Ndio kuna wakati fulani Mungu anasema, mwanangu usiogope.
Kuna wakati Mungu anakuwa anaacha kuonyesha sababu ni muoga ama una siri, vitu hivi kwamba huyu akiona atalopoka. Kuna mengine ukionyeshwa kaa kimya, usilopoke mpaka Mungu akuruhusu kuongea ndio ongea. Wajumbe wa Mungu wote huwa waongei yote. Hebu sema yote. Kuna wakati Mungu anakuonesha ili uombe, si ongee. Bwana asifiwe. Kuna wakati Mungu anakuonesha ili useme. Kuna hili na hili na hili, tuombeni jameni. Yohana sio yote ambayo aliyaona aliandika. Yeye akaambiwa hayo uonayo yaandike, lakini hili haya mengine usiandike. Yaangalie lakini usiandike. Yaone usiandike, lakini mengine andika hili. Kitabu cha Ufunuo wa Yohana sio kitabu cha ndoto. Yule Mungu alimfunulia, alioneshwa, alipelekwa. Ni level kubwa kiroho Mungu kukupeleka. Na shetani anaogopa sana mtu anayepelekwa na Mungu. Mwanangu, twende Mbeya. Mwanangu, twende nikuoneshe watu wamefungwa wapi. Nani anapenda neema hiyo? Hautaogopa wewe. Mwingie tu, wanakutisha. Narudi. Tena wale waombaji wazuri. Unapoomba sana, unazama rohoni, Mungu anakutoa kwenye mwili wako. Twende. Ndio nasema kwamba hakikisha unapoomba, hakikisha umezama rohoni. Jiachilie. Acha maombi yale, Baba kwa jina la Yesu Kristo. Unaomba afu unaangalia, unaomba yani namna maombi hapo. Unaangalia simu imeingia M-Pesa, imeingia nini? Unaomba lakini unaomba afu mawazo haya, hamna maombi. Maombi yanahitaji utulivu. Yanahitaji kabisa unasema Baba, nasogea kwako. Unavuta hisia. Unavuta hisia. Unajiachilia. Unapozama, lango la moyo linafunguka, lango la nafsi linafunguka. Roho Mtakatifu anapata namna ya kukusaidia. Sasa unapozama rato kosakapa hii ya mana makapa yandora basakapa hii unalia rako shakapa, unazama, Roho Mungu anakuchukua. Mwanangu twende. Wanakuona wewe unaomba, kumbe hauko hapo. Hauko hapo kabisa. Inakuwa mtu asema Baba, nimekuota usiku kwenye ndoto, mmoja nyumbani kwangu. Baba, nimekuota kwenye ndoto, mmoja kunifungua. Inakuwaje? Mungu ananichukua, twende mwanangu tukafanye kazi. Unapoomba umezama, hakikisha unatoka. Mbona wao wanatoka kwenye miili yao wanakufuata kwako? Si kweli? Mtu ukienda kwake usiku amelala kitandani, kumbe hayuko hapo. Yuko machimbo, Kibaha, kwake Kinondoni. Aliyoko Singida, Mbeya, anatoka kuja Dar es Salaam usiku kuja kukuloga ndugu yako. Pale Singida ama Mbeya kitandani amelala, mwili upo. Kwa nini walokole wanashindwa kutoka kwenye miili yao? Mungu ni roho, nao wamwabudu na wapasa kumwabudu katika roho na kweli. Imba katika roho, omba katika roho, toa katika roho. Kila jambo lifanye katika roho, utapata majibu. Achana maisha mwilini haya. Hata uimbaji Mungu yu mwema, afu baadaye amina. Umeimbia binadamu, sio malaika, sio Mungu. Umeimbia wanadamu tu wamekusikia, lakini mbingu haijakusikia. Kila jambo kuifanya kuwa serious. Hata utoaji wako toa katika roho. Kila jambo lifanyalo Hakikisha unakuwa rohoni, utakuwa shujaa wa tofauti. Ama mwilini, cha maisha ya mwilini hayana majibu, hayana majibu kwako au kwenye maisha yako. Natamani Mungu akufungue macho ya rohoni. Natamani uanze kutoka. Natamani uanze kuona. Bwana asifiwe. Kuna wakati tu unapoomba sasa wanakuja, unahusika na pembeni kuna mtu, wanakutia hofu. Hebu sema hofu. Waombaji wengi, nikupe siri, huwa wanatishwa. Ukitishika unarudi mwilini. Waombaji wengi wakianza kuomba hofu, wewe unaomba tu rako shaka pa, unaona mtu kavaa kanzu nyeusi, lazima uogope, si kweli? Unarudi jumani, jina la Yesu nakuvunja. Tayari umeshatoka. Ama unaomba unasikia tu uzito, vita vya akili. Wewe usiangalie hayo. Ukiona zama tu, mwambie Roho Mtakatifu, rafiki yangu, nipeleke. Kila maombi hakikisha unamshirikisha Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu, nipeleke. Omba ndani yangu. Omba ndani yangu. Jifunze. Nani ameshamuona tausi? Ama unamjua ndege tausi? Si anachanua. Basi Roho Mtakatifu anachanua ndani yetu. Unapoanza kuomba, nakupa siri hii. Unapoanza kuomba huwa anafanyaje? Unasikia kulia, rako shaka pa, kubujika, maana anachanua. Akichanua kuna milango inafunguka. Akichanua utamsikia. Akichanua anakupeleka. Usimzuie Roho wa Mungu ndani yako. Usimbane, usimzuie. Mwachie aombe ndani yako. Bwana asifiwe. Mwachie abubujike ndani yako. Yeye ndiye anajua mafumbo yote ya Mungu. Yeye anajua alikufunga wapi, una shida ipi. Roho wa Mungu anajua. Hata kama jambo unaliombea, ama kanisa au mchungaji au familia yako, hakikisha unaomba katika Roho. Kama ombi katika Roho, hakuna kitu. Huyu mama unamwona, hebu njoo, ambaye alikuwa anaomba anaona malaika, akaanza kutaja majina ya malaika. Simama. Yes, huyu alikuwa anaomba hapa kanisani. Huyu mama sija kumwombea mimi kujaza Roho Mtakatifu hata siku moja. Sijui Roho wa Mungu alimshukiaje, sijui ilikuwaje. Na alikuja kanisani hapa na nakumbuka aliokoka huko amelewa. Yaani kati ya mimi mtu ambaye alifika mbinguni nitamwambia Mungu nikumbuke kupitia huyu mama. Piga Bwana Yesu makofi. Sijawahi mtu kaja hapa amelewa kabisa, baba nisamehe Bwana. Na alikuwa sio mlevi, alikuwa ameshakuwa teja wa pombe. Anapita barabarani hapa, anakwenda mchana saa 7 amelewa. Sasa tunaambia nenda kanisani utakufa. Kimbia kanisani. Akaja mbio mpaka hapo, amelewa akaanguka chini. So yeye ni mlevi. Nikamwambia huyu si mlevi. Huyu mtumishi wa Mungu. Kuna asali ndani ya mzoga. Unaona mzoga leo ni asali imo ndani yake. Nikamwambia mleteni mbele. Ukimshika hivyo anuka pombe tu. Anatemeka hivi. Yaani alikuwa mlevi mpaka saa mdoto anatemeka tu. Usinamkumbuka hivyo kuwa? Sasa amependeza, ni mama, mpige makofi Bwana Yesu. Nikamwambia mimi kama anu ya hataka. Yesu alikuja kutafuta na kuokoa kile ambacho kimepotea, ndio hawa sasa. Nikamwambia mleteni. Nikamwambia hapa sala ya toba. Huko amelewa. Leo amekuwa mwombaji mzuri kwenye kanisa hili. Alikuwa mlevi, leo ni shujaa wa maombi. Pigie Bwana Yesu makofi. Ndio maana Mungu ana watu. Mungu, wewe usipoomba kuna mlevi ataokoka, ataomba. Wewe usipofunga, kuna changodoa mmoja pale Kinondoni, Ni mtumishi wa Mungu, ipo siku ataokoka, atamtolea Bwana ama atafunga. Mungu ana watu. Huyu wakati anaomba akaanza kutaja majina ya malaika, sijui alijulia wapi. Eti ilikuwaje? Nataka uone sasa namna ya kuomba ili sasa uanze kuota ndoto za ushindi. Nisikie amina kwa Bwana Yesu. Unaona sasa? Tulia, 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 tulia. Tulia. Yaani kama vile gari, yani ukiwasha dakika moja imewaka. Wewe kuzama rohoni mpaka umkumbuke bibi, shangazi. Mpe akae kwenye kiti hapo. Kakae, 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 kakae. Kakae. Yaani huyu kuzama rohoni ni situmiaje nguvu. Na akiomba mpaka anaomba, analia, anabubujika. Analia, anaomba, anaomba. Wewe kusema rohoni mpaka unawaza sijui maharage yanaungua, sijui wateja leo hawajafika. Oh. Unaomba kistafu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Jiachilie kama tausi. Chanua kabisa. Rako shakapa. Baba nioneshe, nipeleke. Baba unapoomba omba, unashangaa tu, unaona. Kaka yangu alimfunga pale. Oh, unaomba tu, unaomba, unazama, unaenda. Wachawi ni kitu kidogo sana mbele ya kanisa la Bwana. Nisikia amina kwa Bwana Yesu. Na napenda kuomba usiku wa leo. Lakini usiombe kitandani. Baba, nataka nizame. Mchungaji alisema upo kitandani utazama, utasinzia. Nakwambia hiyo sio kuzama. Unajua kuna kuzama na kulala. Baba, nilikuwa nimezama, ulikuwa umelala. Mama mmoja aitwa Mama Elegesi, siku moja kwenye mkesha wanaomba, amekaa kwenye kiti, watu wanaomba, kamfuata mamangu, baba, baba niache nimezama. Akamwambia hujazama, umelala. Kama mama, nikamwambia mwanangu hujazama, umelala usingizi. Usingizi sio kuzama. Sasa wengi wanakosa flow, wanakosa bubujiko. Kila jambo ulifanyalo fanya katika roho. Naomba tusimame tuombe pamoja. Naomba usimame, naomba usimame. Naomba usimame. Naomba usimame. Pono washie taa zangu hizo. Korabasataka. Naomba ushike sadaka mkononi. Mwenye mtoto wako mfunge mtoto vizuri. Nataka tuvunje roho hizo chache ambazo tumejifunza. Alhamisi nitagusia kwa habari ya ndoto ya familia. Kila mtu aje amefunga na kuomba. Hakikisha mahubiri haya wikini ya mwisho kuyatoa bure. Ukija sasa nitakwambia bana, utaongea na wahusika hapo. Inua juu mkono wako, ushika sadaka yako. Nataka nimsifu Mungu kwa ajili ya sadaka yako. Nataka nimsifu baba yangu kwa ajili ya hiyo sadaka. Sema: Baba Mungu, kwa jina la Yesu, ninakushukuru sana kwa neno lako. Roho Mtakatifu, ninakuomba sadaka hii ninayokwenda kuitoa ilete ushindi kwenye maisha yangu. Kila ndoto mbaya, ndoto ya kuishia njiani, ndoto ya kucheleweshwa, ndoto ya kupotea njia, Baba nakuomba kwa jina la Yesu, naomba sadaka hii ilete ushindi kwenye ndoto. Hebu itamkie mwenye sadaka yako kabla hujaitoa. Hebu iambie, hebu iambie, iambie, inasikia. Isemeshe, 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 isemeshe.
Isemeshe, isemeshe. Kuna mtu ambaye anakuibia fedha kwenye ndoto, iambie hii sadaka. Ndoto ya kunyang'anywa fedha, ndoto hii naikataa. Isemeshe sadaka yako. Mungu yuko mahali hapa jioni leo, anataka kusaidia. Mungu anataka kusaidia. Jehova anataka kusaidia. Roho Mtakatifu, Roho wa Baba, koraboshika rabanda bakoya mama himolaba kulaba sindo rabakama mabwana. Yes, kuna jambo Mungu anakuonesha. Utafunguliwa maono usiku wa leo. Mungu atakupeleka ukaone, ukafungue. Mungu wangu leo anakupeleka. Mungu anakufungua ulimwengu wa roho katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu ali hai, katika jina la Yesu Kristo. Baba, fungua macho yangu, fungua ufahamu wangu, fungua ndoto ile ndoto iliyojificha, ile ndoto ambayo waliifunika kwa habari ya huyu mama, muoneshe kwa jina la Yesu. Tuseme amen. Tumwabudu Bwana. Toe Mungu sadaka mara moja. Wewe Mungu kama wewe hakuna, kama wewe hakuna, Mungu kama korabasata.
Kama wewe hakuna kama hakuna Mungu kama wewe.
Amen, amen. Naomba tutawanyike sasa, kila mtu apate sehemu nzuri ya kuomba. Tuna dakika 10 ama 5. Kila mtu apate sehemu nzuri ya kuitia jina la Bwana. Nitakuongoza namna ya kuomba. Pata nafasi yako nzuri kabisa, omba katika roho. Usiombe tu kama mazoea. Hizi ndoto ambazo ni chache nimekuelekeza ambazo zinatumika sana kuchelewesha watu. Ukiweza kwenda na kiti, ukienda bila kiti ni wewe. Nataka ndoto uifuate rohoni. Uifuate rohoni. Pale uliko inua mikono kwa juu. Kuna kitu Mungu atakufanyia. Unaweza kwenye ndoto unapoomba unaivusha familia, unavusha mume wako, unavusha watoto, unawavusha, unajenga daraja lingine. Sema Baba Mungu. Sema kwa sauti kubwa, Baba Mungu, kwa jina la Yesu nakuja mbele zako, naomba unisamehe. Roho Mtakatifu, naomba unisamehe kwa jina la Yesu. Nisamehe Bwana, kama kuna dhambi nilikosea ikasababisha nishindwe kuvuka, Baba, naomba rehema kwa damu ya Yesu. Naomba rehema, naomba msamaha kwa ajili ya familia yangu kwa jina la Yesu. Kama kuna dhambi yoyote ilifanyika ikasababisha nikose njia ya kupita, Baba, naomba rehema kwa damu ya Yesu. Karibu Roho Mtakatifu, karibu nisaidie kuomba. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, karibu Roho Mtakatifu, karibu Roho Mtakatifu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Roho Mtakatifu, naomba unisaidie, naomba unifungue kwa damu ya Yesu. Roho ya kucheleweshwa, roho ya kuishia njiani, leo naikataa, naikataa, naivunja kwa damu ya Yesu, naikataa kwenye maisha yangu, kwenye familia yangu, kwenye kanisa letu, tunaikataa Kwa damu Yesu tunaikataa, kwa damu Yesu, kwa damu Yesu. Kila ndoto mbaya za kuishia njiani nazikataa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu nazikataa, nazifuta, nazifuta, nazivunja kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Roho Mtakatifu, naomba unisaidie leo nivuke tena, familia yangu ivuke, ivuke, ivuke kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nakataa kuishia njiani, nakataa kuishia njiani. Mimi nakataa, mimi nakataa, mimi nakataa kwa damu ya Yesu, nakataa kwa damu ya Yesu, ninakataa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Anza kuomba sasa. Ratokosakapa, hii ndoto ya kuishia njiani. Ratokosakapa, kataa sasa, omba. Ratokosakapa hii kama na masota kama kila mmoja ende mbele za Bwana pale uliko, nenda mbele za Bwana. Rekosatakapa yatokosakapa kama na masakapa, kwa jina Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Ratokosakapa, kataa sasa. Ratokosapa, ifukuze hiyo ndoto kama uliota. Ratokosapa, fukuza ndoto mbaya, itoe kwenye nafsi yako, ivunje vunje. Ratokosakapa, kataa maisha hayo ya kuishia njiani. Ratokosapa, kataa kabisa, vunja. Ratokosapa, hiyo ndoto. Ratokosapa, vunja, angamiza. Ratokosakapa, ratokosha, kataa roho hiyo. Ratokosakapa, emana masatakapa, ratokosakapa, ekamana masakapa, ratokosakapa, ratokosapa, kwa jina Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Ratokosakapa, rikosatakapa, kama na masota. Roho Mtakatifu, Roho wa Baba, ratokosakapa, kwa damu mwana kondoo, ratokosakapa na kumng'oa wewe, ratokosapa, hiyo ndoto hiyo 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 inakimbia. Ratokosapa, vusha familia yako sasa. Ratokosapa, omba kwa nguvu, msi Bwana jioni leo. Ratokosakapa, ratokosakapa, hii kama na makona, ratokosapa, kwa damu mwana kondoo, hii mana masota, rikosatakapa, katika jina la Yesu. Ratokosakapa, yatokosapa, naona moto ulimwengu wa roho katika jina la Yesu Kristo. Ratokosapa, hawatazuia, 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 korabasaba, hawatazuia. Ratokosapa, hawatazuia moto, mshikeni hiyo, shikeni yao. Ratokosapa, ombeni, wengine waombe. Ratokosapa, hawatazuia. Kuna nguvu za Mungu hapa. Ratokosapa, kuna nguvu za Mungu hapa. Watu wengine waombe. Ratokosapa, Amosi, shikeni kule watu. Ratokosapa, yato raba kama imashikeni watu yakasaba, wengine waombe, wengine waombe, wengine waombe. Ratokosaba, kimbia hapa. Ratokosaba, kimbia mbele hapa. Ratokosaba, kama na masaba moto wengine waombe, vunja hizo ndoto. Ratokosaba, omba. Ratokosaba, vunja hizo ndoto. Tumekamata wachawi, hawana nguvu tena, piga hao. Ratokosaba, piga mapepo. Ratokosaba, shambulia. Ratokosakapa, rekosakapa, ratokosaba, naona moto. Ratokosaba, vunja roho hizo. Ratokosaba, kama na pasua pasua. Ratokosaba, weka mana masaba, mwingine huyu hapo, vunja kabisa. Ratokosakaba, watu waombe. Ratokosaba, omba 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 omba. Rakosakaba, rekosakapa, ratokosakapa, ratokosapa. Naona mtu mmoja anavuka daraja. Ratokosapa, mwanangu unavuka daraja, mwanangu unavuka. Ratokosapa, mwanangu unavuka, huyu anavuka, huyu anavuka, huyu anavuka, anavuka daraja, anavuka mto, anavuka, anavuka. Ratokosapa, anavuka yote rabasakapa, anavuka huyo mwingine anavuka. Omba Yesu, anavuka daraja. Ratokosapa, unavuka. Rikosakapa, ratokosapa, rikosatakapa, anavuka huyo, huyo anavuka. Rato sakapa, ratokosakapa, naona moto. Ratokosapa, hiyo ndoto vunja, vunja ndoto hiyo. Ratokosapa, vunja. Ratokosakapa, ratokosapa, katika jina la Yesu. Rato rabakama ko rabasakapa, rato raba, vunja. Ekamana ekamana masakapa, oh raba, endelea kuomba. Ratokosapa, fungua familia yako, fungua watoto wako, fungua nyumba yako. Ratoko, fungua, niko mbele yako na kusaidia vita hivi. Ratokosaba, wewe hapo, pigana, pigana, yato, pigana kabisa. Ratokosaba, hiyo ndoto. Ratokosaba, kimbia mwanangu, nenda. Ratokosaba, rikosakapa, hawana nguvu adui zetu, hawana nguvu tena. Naona moto, ile mazao inaungua moto. Ratokosakapa, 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 Sakapa, ratoko sakapa, ratoko sakapa, ratoko sakapa, ratoko saba. Kanisa liombe, kanisa liombe, kanisa liombe, kanisa liombe. Ratoko sakapa, reko sakapa, ratoko sakapa, ratoko sakapa, kwa damu ya Yesu Kristo. Ratoko sakapa, ekamana masaba, ratoko saba. Reko satakapa, ratoko sakapa, ekamana masaba, ekamana masoto, kwa damu ya Yesu Kristo. Ratoko sakapa, ratoko sakapa, ratoko sakapa, kwa damu ya Yesu Kristo. Ratoko sakapa, ekamana masakapa, ratoko sakapa, kwa damu ya Yesu Kristo. Reko sakapa, reko sakapa, kwa damu ya Yesu Kristo. Endelea kuomba, ratoko saba, omba, vunja kabisa, ratoko sakapa, reko sakapa, yako saba, kwa damu ya Yesu Kristo. Natuma moto, ratoko saba, hiyo ndoto mbaya, ratoko saba, pasua ulimwengu wa roho, ratoko saba, wewe kurudishwa nyuma, ratoko saba, wewe kucheleweshwa, ratoko saba, wewe ya magonjwa, pasua, ratoko saba, pasua ndoto hiyo, ratoko saba, pasua uganga wao, pasua uchawi huo, ratoko saba, ndoto hiyo, ratoko saba, pasua upande upande, rato kama ruko sakapa, ratoko saba, kwa damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu, ikamamo, ratoko sakapa, taraba, ikamana masaba. Twende wanangu sasa, tumeshinda vita, ratoko saba, tumeshinda, ratoko saba, ikamana masaba, ratoko saba, nyonga hao mapepo majini, nyonga, ratoko saba, pasua viungo vyao, pasua viungo vyao, ratoko sakapa, ratoko sakapa, ikamanama, rato rabakama, ratoko sakara, imana masoto, reko sakapa, kwa damu Yesu Kristo, ikamanama, roto raba, ikamana masaba. Rato, rato kosakaba, rato kosaba, rato kosaba, natuma moto, rato kosaba, kwa damu ya Yesu Kristo. Kamata hiyo ndoto, vunja vunja, ikanyage hiyo ndoto, rato kosaba, ipige kabisa, rato kosaba, piga ndoto hiyo, rato kosaba, piga ndoto, ifukuze, ifukuze, iwapate wenyewe, iwapate wenyewe, iwapate wenyewe, rato kosakaba, iwapate adui zako, rato kosaba, hiyo ndoto mbaya iwapate wenyewe, iwapate wenyewe, anza kutamka hivyo, iwapate wenyewe, iwapate wenyewe, rato kosaba, rato kosaba, iwapate wenyewe, koraba kama ruko sakaba, iwapate wenyewe, iwapate, iwapate wenyewe, rato kosaba, iwapate adui zako, iwapate wenyewe, rato kosaba, ruko sakaba, rato kosaba, kwa damu ya mwana kondoo, ruko satakaba, koraba, korama, iwapate wenyewe, hii ndoto mbaya iwapate wenyewe, hii ndoto iwapate wenyewe, iwapate wenyewe. Ratoko sakaba, roko sakaba, ratoko sakaba, roko sakaba, ratoko sakaba, roko sakaba, iwapate wenyewe, ratoko saba, navuka, navuka, roko saba, navuka, ratoko saba, navuka, vuka mipaka mwanangu, nakuvusha, nakuvusha mwanangu, nakuvusha leo, ratoko saba, nakuvusha, vuka, kimbia, roko sakaba, kimbia, ratoko saba, roko sakaba, na mlango vizuizi, ratoko saba, paso chai wao, ratoko sakaba, roko sakaba, ratoko sakaba, pasua pasua, ruko sakapa, rato labakama, ruko satakapa, ikamanama, ekato kasatata, ta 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 to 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 ko yakapa, rato sata, rato sakaba, ikamana masapa, rato ruko sakapa laba, ekamama, ruko sakapa, naona moto, rato sakapa, katika jina la Yesu Kristo, rato sakapa, rato sakapa, ruko sakapa, rato rabakiba, rato sakapa, katika jina la Yesu Kristo. Kama sakapa. Basi kila ndoto wewe kuishia njiani, wewe kurudishwa nyuma, reka sapakapa, endelea kuomba, reko sapakapa, ratoko sakapa, katika jina la Yesu, reko satakapa, yango rabakamama, reko sato kamama, katika jina la Yesu, roko shika rabanda basonga roho raba, mwana kondoo ameshinda. Reko satakapa, ratoko satakapa, reko satakapa, ruko namakoraba, ruko satakapa, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, katika jina, mshike mtoto huyo, ratoko sa, shika mtoto huyo, rato, shika mtoto, ratoko sakapa, shika mtoto huyo, ratoko sakapa, ratoko sakapa, ratoko sakapa, ruko sakapa, katika jina la Yesu, ratoko sakapa, katika jina la Yesu Kristo. Hawakuwezi tena, hawakuwezi tena, hawakuwezi tena.
Korabasapa. Naachia neema juu yako, naachia neema, nguvu, neema kushinda kwenye ndoto, naachia nguvu ndani yako. Wanangu, pokeeni nguvu, pokeeni neema hii katika jina la Yesu Kristo. Pokeeni neema hii ratoko sakapa ruko satakapa rapoko ya mama katika jina la Yesu korabasata katika jina la Yesu Kristo. Naachia neema juu yako, baraka za Mungu ziwe juu yako. Bwana Yesu, ina mkono juu, sema: Bwana Yesu, nakuomba leo, kama kuna jambo lolote limefichwa mbele yangu nisilijue kuhusu mimi au familia yangu, Bwana Yesu, nakuomba nionyeshe, nionyeshe. Umesema Bwana, nikuite utaitika, utanionyesha makubwa na magumu nisiyojua. Bwana nionyeshe, niko tayari, nionyeshe, nionyeshe. Fungua ndoto zangu, fungua ndoto zangu kwa damu Yesu, kwa damu Yesu. Kila vizuizi kwenye ndoto ninaving'oa na vipasua kwa damu Yesu, na vipasua kwa damu Yesu, kwa damu ya Yesu. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, naomba unisaidie, naomba unisaidie. Weka ushindi kwenye ndoto zangu kwa damu ya Yesu. Asitokee mwanadamu wa aina yoyote kunizuia kwenye ndoto yangu kwa damu ya Yesu. Roho Mtakatifu, fungua neema iliyoko mbele yangu, fungua neema iliyomo ndani yangu. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, nakuomba kwa jina la Yesu, naomba univushe usiku wa leo, naomba univushe usiku wa leo, naomba uniinue usiku wa leo, naomba univushe mimi na familia yangu, mimi na ndugu zangu, usiku wa leo naomba univushe kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Roho Mtakatifu, nakuomba usiku wa leo nivushe, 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 vusha nyumba yangu. Naachia neema ya kuvuka. Haya ndio Mungu anasema. Sikiliza, Mungu amekuvusha. Kuna ndoto utaota moja itamaliza kila kitu. Naona Mungu anakupa nguvu ya kumaliza mlima. Mitihani mingi umeletewa, umeishinda. Mungu anakupa nguvu. Korabasata kapa. Anamtuma malaika wake akusaidie kwenye ndoto. Anamtuma msaidizi, anamtuma malaika wake haja kusaidie kumaliza mlima huo, haja kufungulia mlango wa kutoka, katika jina lenye nguvu na uweza, kwa jina la Yesu. Kila vizuizi, mizimu, uganga, wachawi hawana nguvu tena juu yako katika jina la Yesu. Mungu usiku wa leo anakwenda kuwashangaza adui zetu. Wewe ni mshindi na utafika mbali kwenye kazi yako, kwenye kazi, kwenye biashara, kwenye huduma. Mungu amefanya njia. Wanangu, nawabariki usiku wa leo, muone usiku wa baraka. Kama kuna mgonjwa katikati yetu, natangaza kama nabii wa Bwana, umepona kwa jina la Yesu. Magonjwa yote, kisukari, presha, magonjwa yote kuanzia sasa natangaza katika anga, kwenye ndoto, wewe ni mzima kwa jina la Yesu.
Na watu waseme amen. Pigia Bwana Yesu makofi.